Onyo kubwa sana kwao kwa sababu ile commitment ambayo tulichukua, His Excellency the Governor alichukua kwa wana Isiolo ni kuhakikishia kwamba tumeleta services to the people na tumeprovide a conducive environment, wananchi na wafanya biashara waweze kufanya biashara yao. So hatuwezi kubali mtu yoyote aweze kuharibu image ya kaunti yetu kwa kuextort ama kusumbua watu wetu wakati wanachukua hizi fees. Na iko mipangilio ambayo tunaweka, very soon we will be communicating to the public ni njia gani wanafaa kulipa pesa yao, kama ni parking, kama ni hizi business permits, ni njia gani ambayo mnafaa kutumia kulipa ili pesa iweze kuingia kwa county na iweze kufanya kazi kuhudumia wananchi. Na ninarudia hii ilani, wale ambao wanasumbua na wana extort from the public, those revenue officers, habari hii tumeshapata na tutazidi kufuatilia na hatutakubali muweze kusumbua wananchi wetu wa Isiolo kwa sababu inaleta picha mbaya sana kwa serikali yetu. Na hii maneno tutachukulia kwa uzito ambayo inafaa kuchukuliwa nayo. So nawahakikishia kwamba hakuna mtu atawasumbua, muendelee kufanya kazi zenu na muendelee kulipa hizo fees ambazo zinatakana kutoka kwenu kwa njia ambayo imewekwa kisheria. Staff ambao wanatufanyia kazi katika hii county, na hawa staff very competent, very committed kwa ile kazi ambayo wanafanya, na welfare yao ni muhimu sana kwetu. Na gavana wetu His Excellency Ali Abdi Ibrahim anaelewa ya kwamba hawa staff yetu ile kazi ambayo wanafanya ni kazi ambayo inasaidia jamii na inasaidia katika kuendeleza manifesto yake na ile ahadi ambayo alichukulia watu wetu wa Isiolo. I want to make this commitment to our staff ya kwamba going forward we are going to look into your welfare issues, na hii ni amri ambayo tumepatiwa, na kwa muda ya miezi ambazo zinakuja tutaweza kuhakikisha ya kwamba tumeweza kustreamline zile challenges ambazo ziko. Lazima tukuje na innovative ways ya kucushion our staff ili waweze kuwa na better welfare na waweze kuhudumia wananchi wetu wa Isiolo kwa njia nzuri.
Kwa wasimamizi wa msikiti na walimu wa madrasa wote, katika kila msikiti ambayo iko na nafasi, wacha sisi tuanze kutumia hizo nafasi kwa kufungua shule za Kiislamu ambaye ina offer both Islamic and secular education. Na ukiangalia sisi kwetu hapa Isiolo kuna misikiti nyingi ambaye ziko na ardhi, lakini hiyo ardhi imelalisha tu, hakuna kazi ambayo inafanya na hakuna faida inaletea katika jamii. Na ukiangalia wenzetu katika hizo dini zingine, hata ardhi kidogo kiasi ya eka, yani chini hata nusu ya eka wakipata, wanaitumia kujenga mahospitali na mashule na wanafundisha madini zao kule ndani. Na sisi watu wa dini wa Kiislamu tumelalisha hapo hivyo. Nataka kupeana challenge. Sisi Masjid Ansar tumefungua shule ambayo ina offer both Islamic and secular education, na leo tumefungua Masjid Taqwa ina offer both Islamic and secular education. Na kila msikiti yakifungua, hatuwezi kuona watoto wetu wanaenda katika mashule zingine ambaye za kidini nyingine wakitafuta masomo huko. Si ati wanapenda kuenda huko, ni masomo wamekosa katika mamisikiti na uwanja wa misikiti ambaye inasimamiwa na Waislamu. This is a challenge. Kila msikiti iamuke itumie ardhi yake kufungua mashule na mamadrasa ambaye itafaidi jamii.